때는 원나라 말기. 고려 최고의 검법인 비천신기의 전수자 유장옥은 볼모로 잡혀온 고려 왕자를 수행하기 위해 원나라에 머물고 있었다. 이 사실을 안 당대의 권력가 남궁연길은 대장군 타로가를 통해 수행하기 위해
Okay, sasa hatimaye tunakwenda kuanza tena katika sehemu ya 9.
이 사실을 안 당대의
Kuna sauti anasema ilikuwa ni kipindi cha Wong Dynasty. Wakati huo kuna mtu ambaye alikuwa amekabidhiwa na Mwicha Yang Woku.
권력기를 그러나 부하
Alikabidhiwaga kitu ambacho kinaitwa Bichulimanyo.
나를 까지
Hii Bichulimanyo, huyu bwana alivamiwa na akauawa yeye na familia yake kwa ajili ya kupatikana Bichulimanyo hii. Lakini alimtorosha mjakazi mmoja akaitunza Bichulimanyo, akampatia mtoto wake ambaye alizaliwa siku hiyo ya kifo cha baba yake na mama.
진하
Huyu bwana naye alimpendaga mtoto wa General Taroga.
들 준과
Kuna mtu anaitwa Yongiri ambaye baba yake anaitwa Kongingiri.
걸친한 되어간
Huyu naye alimpenda mwanamke anaitwa Sururia ambaye huyo kijana alizaliwaga kipindi cha Bichulimanyo alikuwa ndio mpenzi wake.
쌓아가고
Vita kubwa ikatokea katikati kwa sababu ya kuitafuta hii kitu.
다시
Siku hiyo mtoto wa Taroga akataka kumuua mkali. Mwamba akapigwa na kitako cha jambia zito kutoka katika nchi ya Woni, yani China ya zamani.
나와 곽정의 곁으로.
Lakini mtu mmoja ambaye alikuwa ni mpelelezi aliyetumwa kuitafuta Bichulimanyo, kutokana na stensi za huyu bwana mdogo aliamini Bichulimanyo ipo ndani yake. Leo alimvamia akamteka mjomba ambaye anamiliki huyu bwana mdogo akiamini ndiye mwenye mzigo unaitwa Bichulimanyo.
비천신계를 가지러
Sasa anaambia bwana, tumeisearch Bichulimanyo kwa ajili ya maisha mazuri, ufe kistaarabu, tunaomba mzigo.
욕심도 야무
Mzee akamwambia sasa ufikirie kwamba inakuwa ni rahisi kuipata imanyo wakati niko hai, ni ngumu sana.
개피
Utaipataje ngali niko hai? Dinge akafetuka kutoka katika manyambo letu alovalia kininja. Ikawa ni shughuli pevu pale ndani wakati bwana mdogo alikuwa amekwenda kuchota maji, yule kijana mwenye miaka 20 ambaye alifunzwa vitengo 7 vya Bichulimanyo na huyu mjomba ambaye alimlea akimuitaga mjomba bila kujua historia vizuri. Chale anarudi kutoka kuteka maji, anakuta nyumba iko wazi, yani mlango na dirisha vyote vimeangaliana. Kabidi akimbilie ndani, akiita anko. Nyumba inaonekana ilikuwa na rapsha. Alipokagua hapa akagundua lazima kuna tatizo. Akachukua jambia lake aliyepewa na rafiki, kisha akafuata moto mahali ambako nyayo zinaelekea. Mjomba ambaye alikuwa anatakiwa atoe siri ya hii Bichulimanyo alikuwa anakimbizwa mno huko chaka. Shughuli haikuwa ndogo. Hawatu wamejipanga kwa sababu mtu mwenye hiyo stensi za Bichulimanyo kumpiga sio rahisi. Kwa hiyo walikuja na expert, watu wazito mfano wa mashine. Hapo sasa bwana mdogo anasikilizia vishindo, labda pengine angebaini wako wapi watu hawa. Haya, shughuli ndo kwanza imezidi kunoga baba. Haya, tupo kote kote ndani na nje ya Tanzania, popote uliko na sisi tuko. Yes. Mjomba aliwekwa kati, akapelekewa moto huku binti anamsomea ramani na anahesabia tu, ikifikia wakati ammalizie mbali ama mwadhibu kwa ajili ya kuipata hiyo Bichulimanyo. Juu kuna mtu naye vile vile hayuko hapa kwa ajili ya kuipata Bichulimanyo hiyo hiyo. Kwa hiyo hao wote wako pamoja. Sasa anashuka. Dingi anakuta amekutwa, akatua huko. Sasa anakuja kumaliza kazi, mara kuna mtu anaingilia mchezo. Nani tena huyu? Hey. Akaingia bwana mdogo ambaye yuko kitengo cha 7 katika Bichulimanyo yenye vitengo 12. Sasa hawa ninja expert wakaingiliwa, anaitwa Jina. Vipi Jina? Jina anataka kujua kwanza hawa ni kina nani na wanataka nini.
어르신의 특별한 부탁이 있어.
Anaambia master wangu, tafadhali hakuniamuru nikuumize wewe.
지게하고 건을
Kwa sababu umekuja mwenyewe, nafikiri kwa ukatili ungekaa pembeni, mchezo ukuhusu. Mvamie. Sasa shughuli ni kwake huyu kijana. Bwana mdogo ni mbaya kwa sababu ndani yake ana Bichulimanyo kitengo cha 7. Dingi anaona ngome inamkuta dogo hii. Stensi hii ni mbaya, akaingia yeye. Se, akazuia mzigo hiyo. Kuna stars inarushwa hapo katikati. Fanya mchezo unakufa. Dingi akazuia mzigo mwingine, mwingine ukamzama. Ambia haraka, kachukue Bichulimanyo na usepe. Hii sio sehemu ya kukaa tena. Tafadhali.
가지고
Chukua mzigo na utambae haraka. Chali akapewa amri na mjomba akachukue mzigo, lakini akaona hawa ni kwa nini niwaache?
Tumalize kwanza. Sasa anafungua kitengo kidogo cha hiyo Bichulimanyo ili kucheza na hawa maexpert ninja waliotumwa kuchukua mzigo. Bichulimanyo ni masomo maalum ambaye akikuingilia mwanadamu anaishi katika mishipa, unakuwa mwepesi. Hii ni uchawi, namna ya kutumia jambia katika kiwango cha ushetani. Inaitwa Bichulimanyo. Yaani ukitumia jambia katika kiwango cha 12 ndani ya Bichulimanyo, hakuna kiumbe kinakuambia kitu hata katikati ya watu 1000. Mzigo unakuwa unakuingilia ndani, unakuwa kiumbe cha hatari, yani kiumbe tofauti na binadamu wengine. Huyu mpiga jambia alikutana na mtu ambaye leo amemvua kinyago. Ni mwanamke, alikutana na back spin kiki, miguu juu. Akaona we, naijua hiyo uzito wake, akasepa. Chana fika nakuta hola ameachiwa manyoya. Na hawa ni kina nani? Yeye hajui vizuri kuhusu historia za watu. Huyu mjomba kamlea zaidi ya miaka 20 akimfundishaga Bichulimanyo, lakini mjomba hakuwahi kumpa siri kwa nini anafundishwa mifumo ya Bichulimanyo. Anaambia anko, vipi?
삼촌.
Anko
됐습니다.
anaambia huu ni muda wa kukwambia kila kitu sasa. Nimekuficha kwa muda, lakini huu ni wakati sasa, wakati muafaka, wakati mujarabu. Mjomba hana budi kumwadisia, ikabidi ampe kastori kidogo. Anaambia wewe, mimi mtumishi wako naitwa Kwang Juni, wewe ni great young master ambaye baba yako alitumika kama master mkuu, wewe ni master mdogo.
도련님께
Mzee anampigia magoti, anambia unafanya nini wewe mjomba? Mbona sikuelewi? Anaambia mimi sio mjomba wako wa ukweli.
아닙니다.
Wewe ni damu ya Kikorea ambao umetoka kwenye familia ya Kwang, pamoja baba yako anaitwa Yo Jangoko, ambaye mimi ndio mtumishi wake na wewe ndio mtoto uliyeishi katika familia yote katikati ya familia yenu.
왕
Ambia mjomba, unanichanganya sasa. Mjomba akaanza kuvuta ukurasa kidogo. Anaambia ilikuwa ni usiku wa kuzaliwa kwako.
밤에
Katika usiku huo wa kuzaliwa kwako kuna watu ambao wana jina la kishetani walivamia nyumbani.
신기를
Wewe wazazi wako wote wawili waliuawa kwa sababu ya hii Bichulimanyo.
돌아가시고
Baba yako aliuawa na mshale mzito kutoka kwenye mkono wa General wa Busang. Kwa sababu ya baba yako, amri yake, ilibidi niondoke na wewe na hiyo Bichulimanyo. Aliuawa na mkono wa General ambaye aliitwa Taroga. Anasema kwa sababu hiyo baba yako alinitaka nikulee. Nisamee sana kwa sababu sikukuambia au kwa kukuambia haya yote kwa siku hii ya leo. Ila nisamee sana, mimi ni mtumishi tu, niliagizwa kazi.
잊지 마십시오.
Sasa mjomba anamwambia usije ukasahau, wewe ni Mkorea. Korea yenu ilikwisha kusambaratishwa na Wamongoli. Hivyo fanya ufanyavyo, nchi yako irudishwe, kwa sababu watu wamejigawania. Kuna Wahangi, Washila wamegawana, Wamongolzi wamegawana, Wakitani. Kwa hiyo nchi yenu haipo kwa sasa. Hiyo Bichulimanyo ndio matumaini yaliyobaki katika kuirejesha nchi. Mjomba alimwambia hakika utunze Bichulimanyo, maana ndio sehemu ya maisha yako na ndio sehemu itakayopata nguvu ya kuirejesha Korea tena. Mjomba alifariki dunia. Kwake alikuwa ni maumivu mazito mno. Mtu aliyemlea kama baba yake, kama mzazi wake wa pekee, leo anamueleza siri, ingiwa ndo siku ya kufariki kwake ama kuondoka kwake katika ulimwengu. Kumbuka tu Jangjeryongi ndio mpango ambao alikuwa amepanga bibi wanamuita Suluri katika jumba la zamani ambalo ni barabara kuu ya kuingia katika mji huo. Binti anasubiriki kila tarehe 15. Ina maana hapa hii sehemu tarehe 15 binti atakuja kila tarehe 15 ya mwezi kumsubiria mwamba kuanzia asubuhi mpaka giza.
들고 나
Ndio maana nakwambia usishangae kuna baa zingine watu wanaenda wanakunywa kila wiki, wanakutana. Hiyo ni sehemu ya kukutana, makutano. Wana sababu ya kuto kupigiana simu. Anaambia nitakusubiria jina, takaa nikikusubirigi tu.
보름 때마다
Tena kila 15 nitakusubiri. Nitakusubiri mpaka siku za uzee wangu, ila usisahau ni Shaungsiao katika jumba la kale.
그치?
Utakuja? Wakati huyu jamaa alikuwa amepigwa mpigo, hawezi kujibu yes wala no.
Binti akamgawanyishia kipande kidogo cha cheni ambacho hichi cheni kikiunganishwa inatokea jade pendant ya kifamilia ya kifalme. Kwa hiyo huyu Taroga alikwisha kujiweka katika sehemu ya ukuu. Kwa hiyo huyu binti ni mtoto wa General Taroga. Akamwachia jamaa binti wakati huu, Ebusu wakati huu mwili mzima hauna kazi. Alistopishwa kupumua na mtoto wa kiume wa General Taroga baada ya kupigwa vitako vya ile jambia. Hivyo vilimweka katika maisha magumu. Binti ana kumbukumbu kwamba alimwambia jamaa kila tarehe 15 atamsubiriaga, hivyo kazi itakuwa kwake. Sasa miezi 6 baadaye
검감아
anasema unafunga macho, alafu unautuliza moyo wako, kisha unachukua jambia unaliweka moyoni.
모아지면
Unachukua kitu kinaitwa chi, yani ni nguvu, alafu unachukua yang unalichanganya na jambia, kisha unachukua moyo wako unaopeleka kunako mwezi, kisha chi inaiachia kutoka ndani kuja nje, alafu unafanya stesi mbili, hapo unaipata Bichul Manyo yenyewe.
저리나
Haya ni maelezo ya ile kitabu ambayo inaitwa Bichul Manyo. Wow, mzigo safi. Yes, katika sehemu ya 9 mashine safi hapa. Chalii kumbuka anaendelea kuchukua vitengo, hatujui kafika ngapi, lakini alikuwa ameishiaga 7 na sasa ni miezi 6. Anaambiwa fanya kazi ya kuirudisha Korea ili uwe na nguvu, shika jambia sawa sawa, utokee kitu kingine katika ulimwengu, ndio unaweza ukairudisha nchi yenu iliyopotea. Alipita sekunde chache tu, lakini miti yote ilifyekwa hii. Alafu ni bambu, mianzi, miti migumu sana.
그땐
Pindi muda utakapokuja sasa, unaweza ukaenda katika sehemu ambayo utaanzia shughuli yako.
하는 곳으로
Anakumbuka tu mapenzi ya mjomba alivyoishi naye. Anaambia umekuwa kweli bila kujua kwamba mimi ni mjomba wako.
간 날들이
Nimekaa na wewe maisha yangu yote, lakini samaki unampelekea sururi, mimi hunipi.
부디 질게 굴었던 절 아십시오.
Anasema tafadhali samehe sana kwa jinsi nilivyoishi na wewe maisha magumu ya kukupiga. Ilikuwa ni kukuelekeza masomo maalum ambayo baba yako aliacha katika ulimwengu. Mjomba alikuwa anamkandika marungu si mchezo, ili akae na hiyo bichi limanyo. Akienda kinyume na tabia alikuwa anakula rungu za hatari. Lile kaburi la anko alilipa mgongo, kwa maana siku zake za kuishi hapa zilikwisha. Mwamba alionekana kuanza safari kwenda katika sehemu fulani. Maisha hubadilika kila siku, na mzigo hivyo hivyo ndivyo ambavyo hubadilika maisha yako pia. Yes, sasa tuchanganye kwanza, maana ndo kwanza tunazidi kukiwasha na moto. Okay, sasa tunasonga mbele, twende kwanza katika sehemu ya 10. Episodi ya 10 ndio inafuata, ni pale pale tulipoishia na mzigo mnene huu hapa safi kabisa ukiita Dance in the Sky na sauti ya Papa Fernando. Hebu twende tuunganishe kwanza mzigo pale pale tulipoishia, ndiko ambako tunazidi kusonga mbele, lakini tuko na Muslim, mambo yakizenda sasa safi kabisa, ni muuzaji wa zile movie, lakini pia vinywaji vya bei ya jumla rejareja, bidhaa za aina mbalimbali, lakini pia ni mtengenezaji wa zile TV, deki, sabufa na vitu vingine, lakini pia anasuka umeme katika majumba, anamuita Muslim Video and Library, anakupigia wiring ndo manake. Lakini pia Muslim ni wauzaji wa vifaa wa vinywaji jumla na rejareja. Kwa hiyo vinywaji vyote vinapatikana pale kwa Mr. Muslim. Mambo yakizidi kwenda safi kabisa. Bila kusahau zile ice cream na ubuyu kutoka Zenji Zanzibari. Huduma za kifedha ziko pale kama zote. Sasa tunaunganisha, ikiwa ni pale pale tulipoishia, tunakwenda katika sehemu ya 10. Mzigo unaita Dance in the Sky. Twende mbele.